Na Roho Mtakatifu akajiongeza, akazunguka nyuma, akaenda akanunua soda kwa sababu anakupenda baby na nini, akakuletea, akakuandalia. Lakini kumbe havikutoka. Chunguza kama vimetoka kwake au vimetoka kwa mama au kwa baba mkwe mtarajiwa. Hivyo vitakusaidia kujua kwamba mimi naolewa na mtu sahihi. Hawezi akawa mtoaji wakati yeye amezaliwa kwenye mikono ya watu wachoyo. Hawezi kuwa hivyo. Pamoja na kwamba yuko kanisani tunawafundisha ukarimu, tunawafundisha utoaji, lakini bado kuna ile spirit ya kurithi. Bado itakuwa inamtesa. Anaweza siku moja Roho Mtakatifu akamtembelea, akawa mtoaji siku 2, 3, 4, 5, lakini at the end of the day anajisahau, ile roho ya kurithi kainuka, uchoyo umebaki pale pale. Paka tena akutana na neno limpige, limpige, limuinue. Sasa maisha gani hayo? Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume mchoyo anakuwa mchoyo mpaka hata kwako wewe mwanamke. Mwanamke mchoyo anakuwa mchoyo mpaka hata kwa watoto wake. Sio unawahi kuona? Anaweza kanunua kitu kizuri kabisa, kitu kizuri anakula peke yake, watoto wanamtazama. Anaambia hivi vya wakubwa, hivi vya walagi watoto. Are we together? Do you understand what I'm saying? Lazima ujue kwamba hapa kuna shida, sio mahali sahihi. Lakini kama unataka kwenda kuishi maisha hayo, enda tu, nenda tu kwa yote unayemtaka, nenda tu. Sasa ngoja nikupe maandiko. Hizo zilikuwa story. Haya mambo tunayofundisha sio kwamba yameanza leo. Yalikuwepo na yapo na yataendelea kuwepo. Mithali 3:31 mpaka 34. Mithali 3:31 mpaka 34. Una mic tusomee.
Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari 31 hadi 34. Usimuhusudu mtu mwenye jeuri,
Usimuhusudu mtu mwenye jeuri. Yaani hivi usimpende wala ukamtamani. Kama mwanamume ni mwenye jeuri, kama mwanamke ni mwenye jeuri, usimtamani wala usipende kabisa akuoe wala kuolewa au kumuoa. Twende.
wala usiichague mojawapo ya njia yake.
Wala usichague mojawapo ya njia zake, kwa sababu umeshagundua kabisa kwamba huyu ni jeuri. Sasa kama umeshajua kuwa ni jeuri huyu mwanamume, alafu unataka akuoe, maana umechagua njia yake iliyo ya jeuri, ndio unataka ushirikiane naye. Maana na wewe siku moja utakuwa jeuri.
Yes.
Kama sio wewe utakuwa jeuri, utazaa watoto majeuri. Are we together? Do you understand?
Yes. Yes.
Yaani lazima utazaa watoto jeuri kwa sababu wamezaliwa kupitia viuno vya mtu jeuri. Lazima naye atakuwa jeuri. Twende.
Maana mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana.
Mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana. Na Biblia inatuambia mke mwema au mume mwema kutoka kwa Bwana. Sasa kama huyu mtu ni chukizo kwa Bwana, unafikiri anaweza akakupa? Ukisema unaenda kumuomba Mungu, Mungu hawezi kukupa mtu mjeuri, wala Mungu hawezi kukupa mtu mchoyo. Ndio maana nakwambia hivi, unaweza ukaomba mpaka ukachakaa. Kila Mungu anapoangalia mtu asiye jeuri hamuoni. Kila Mungu anapoangalia mtu asiye mchoyo hamuoni. Kila anapomwangalia mtu asiye na hasira hamuoni. Kila anapomwangalia mtu mwenye utii, unyenyekevu na tabia njema hamuoni. So anaona kwamba ngoja aache. Wewe mwenyewe na akili zako ujichague, alafu kapambane na atakayekuwa huko mbele. Lakini ukimini serious na ukawa na nguvu ya Mungu na ukamtaka Mungu akakupa neema ya Roho yake Mtakatifu, lazima utajua kwamba huyu mtu hanifai, huyu mtu hanifai. Ni afadhali ukabaki hivyo kuliko kuolewa au kuoa alafu ukaja kupata shida ambazo watu wengine tu wanazipata leo. Sio, unanielewa?
Yes.
Ni neno gumu na ni neno ambalo haliwezekani, isipokuwa nasema ni afadhali. Nimesema mimi sio Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende.
Bali siri yake ni pamoja na wanyofu.
Mungu anapenda watu walio wenye mioyo iliyonyooka, watu wanyofu wa moyo, watu wanaotii, watu wanyenyekevu, watu ambao wakiambiwa kitu wanafanya, watu ambao wakiagizwa kupitia mtu kwa ajili ya Bwana anakuwa tayari kufanya. Huyo ndiye ambaye Bwana anamuhesabu kuwa ni mtu mwema. Na huyo ndio ambaye ukimuomba Mungu kwa kumaanisha, Mungu atakupa mtu wa aina hiyo. Twende.
Laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu,
Laana ya Bwana hii katika nyumba ya waovu.
bali uibariki maskani ya mwenye haki.
Bali uibariki maskani ya mwenye haki.
Haki. Hakika yake uwadharau wenye dharau, bali uwapa wanyenyekevu neema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi ni hekima za Suleiman ambazo Mungu alimfunulia aweze kutuandikia leo zitusaidie. Nataka nikwambie hivi, nyumba ya mwenye jeuri, nyumba ya mtu mchoyo, nyumba ya mtu mwenye hasira, nyumba ya mtu asiyetii na kunyenyekea, hiyo nyumba ina laana. Sio mimi, Biblia inasema. Biblia inasema laana ya Bwana hii katika nyumba ya waovu. Mungu mwenyewe ndo anakuwa amelaani. Sasa how comes wewe unajipeleka kwenye nyumba ya laana ukaolewe huko au ukaoe huko? Kama ulishajipeleka, mwambie Yesu nisaidie. Yaani angalau nimalize siku zilizobaki kwa amani. Manake kujitoa tena hapo ni ngumu. Sema amina kubwa. Kujitoa hapo ni ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani muda wa maandalizi ni huu, vijana asije. Ukishachemka hapo hakuna tena opportunities zingine zitakazotokea kwako. Hii acha kusikiliza miemko ya mwili wako. Mwambie mwili tulia. Tulia upate mtu sahihi atakayekuwezesha wewe ukafika kwenye ndoto zako. Maana unajipeleka alafu ndoto zako zinazimwa. Iwe mtoto wa kiume ndoto inazimwa. Iwe mtoto wa kike ndoto inazimwa. Kwa sababu umeenda sehemu yenye laana.
Yes.
Tafuta nyumba ambayo Bwana anasema kwamba hivi, huwapa nini? Huwapa nini? Neema.
Neema.
Watu wanyenyekevu huwapa neema. Lakini watu wenye dharau, watu wa kujiinua, Mungu walaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa swali ni hili. Unatarajia kutengeneza kizazi cha namna gani? Yaani naongea na mama, naongea na baba, naongea na mama mtarajiwa, naongea na baba mtarajiwa. Unatarajia utengeneze baba wa aina gani uko mbele ya safari? Au unatarajia kumwandaa binti ambaye ni mama baadaye wa aina gani? Na kama watu watakosekana walioandaliwa, manake sio taifa, sio kanisa, sio familia, wote watakuwa katika shida. Lakini ni wakati wetu sisi kama kanisa kujua kwamba hivi ni wajibu wetu kuandaa watu ambao baadaye ni wababa. Yaani sisi unaotuona kwamba ni baba na nini, tuliandaliwa. Na kama unaona mapungufu yetu usimwambie mtu wala usiongee, kwa sababu tulishaandaliwa hivyo na wewe mwenyewe ulishajichomeka. Ulitakiwa uchunguze kabla hujajichomeka kwangu. Ulitakiwa umchunguze kabla hujajichomeka kwa huyo baba. Kwa hiyo haya anayofanya ambayo kwako yanaonekana madhaifu, nyamaza kimya. Sio unapanda tena ile mbegu kwa watoto wako. Ulishindwa kufanya tafiti. Ulishindwa kujua kwamba huyu baba ametoka kwenye nyumba ya watu jeuri. Ulishindwa kujua kwamba huyu baba anatoka kwenye nyumba ya watu wanyenyekevu. Amelelewa na nani? Baba yake na mama yake walikuwa wachoyo. Baba yake na mama yake aliwapenda watu. Baba yake na mama yake alikuwa je? Sasa kama ulishindwa kufanya hizo tafiti, sasa hivi unapita kwenye moto, nyamaza kimya. You are late, my friend.
You are already late, umeshachelewa. Wewe subiri tu, neema ya Mungu endelee kukufunika. Tembea katika hizo mituringa, kama ni ngumi zizuie tu, tega kifua zipigwe, kama ni mateke tega upigwe hivyo. Lakini ukisema unajifanya mjanja, unaondoka, huyu mwanamume amenishinda, huyu mwanamke amenishinda, you are wasting your time my friend. Hakuna yeyote utakayemkuta tena, wala atakayekubali kuolewa na wewe, wala atakayekubali kukuoa wewe tena, kwa sababu ameshajua kwamba wewe ulishachemka.
Ndio.
Nani ajuaye kwamba wewe uliachika kwa sababu wewe ndio mwenye tabia mbaya? Nani anajua?
Hamna.
Nani ajuaye kwamba wewe uliachika kwa sababu mume wako ndio alikuwa na tabia mbaya? Nani anajua?
Hamna.
Hakuna mtu anajua. Wewe mwenyewe ndio unajua. Sasa unaendaje tena kujipeleka? Unaenda tena kwa mwanaume mwingine, unataka akuoe. Alafu kimchunguza mawili matatu anakuambia mimi nilikuwa na mwanamke bwana alinizungua nikamfukuza. Alafu wewe unafikiri wewe ni malaika hata kufukuza. Wewe huwezi kuzingua. Umelelewa na nani mpaka usiende kuzingua? Umelelewa na nani? Lakini ukiwepo katika kanisa la mji wa makimbilio, utalelewa, maroho yale yote tutayangoa, tutakutengeneza, utakuwa ni mtu unayefaa leo na mtu utakayefaa kesho.
Yes.
Utakuwa na kizazi kinachofaa leo, utakuwa na kizazi kitakachofaa kesho, kwa sababu tunakulisha kwa ufahamu na maarifa siku zote unapoingia nyumbani mwa Bwana.
Yes. Ndio. Ndio.
Somebody shout amen.
Amen.
Lazima ujue ya kwamba kanisa Mungu hakuliweka kwa ajili ya kupoteza muda. Kanisa Mungu aliliweka kwa ajili ya kutengeneza watu. Sasa mimi huwa nashangaa, mimi nashangaa, Mungu anisamee kwa hili ninaloliongea. Nitaka nikwambie hivi. Sio kila kanisa utakapoenda ukalelewa katika mfumo na taratibu za neno la Mungu. Unaweza ukakuta doctrine za mtu, doctrine za mchungaji anaziachilia kwa washirika, anawajengea aina fulani ya tabia iliyotokana na yeye, sio neno. Sasa do you think mtu anayeabudu kwenye hilo kanisa anaweza akawa chombo kizuri baadaye?
Hapana.
Lazima atakuwa kama baba yake. Mtoto wa simba ni simba, mtoto wa chui ni chui. Kuna wachungaji wanarahisishaga sana masuala ya kuoa na kuolewa sana, kama wapagani tu. Alafu niwaambie mabinti, kambi la vijana linakuja kesho hapa. Wako walimu ambao wanafundishaga masuala ya uchumba. Mimi nimewahi kuwasikiliza mara nyingi. Wanapanda roho ambayo ni sio ya kimungu ndani yenu. Unaweza ukapandiwa roho sio ya kimungu ndani yenu. Ukiona fundisho lolote ambalo mimi baba yako sikuwahi kukufundisha, liache hapo hapo.
Yes.
Maana wengine wanafikiri kwenda kwenye makambi ni kwenda kutafuta wachumba. Sasa hayo ninayokufundisha wewe utawachunguzaje?
Yes.
Mtu anakaa kijijini kabisa huko Matembwe, huko huko ndani ndani huko Tanganyika Masagati huko anakaa. Alafu mmuona hapa anacheza vizuri, anarukaruka, anapiga step, alafu Mungu amempa madipos, mahips ya kutosha. Wewe unaona kabisa hapa nimefika. Umefika? Subiri, subiri uone moto wake baadaye. Wewe unaona, wewe furahi tu, furahi tu, lakini is a point. Take as a point. Yaani chukulia jambo hili kuwa ni sehemu ya fundisho kubwa sana, hasa wewe ambaye hujajiingiza, hujaingia kwenye mtego, hujaingia kwenye kifungo cha ndoa.
Yes.
Lakini hata kama umeingia kwenye kifungo cha ndoa, bado kuna elimu fulani umeichukua. Ujue kabisa hivi, yule mke wako anazingua sio yeye, ndivyo alivyoandaliwa na mama yake. Huyo mume wako anavyozingua sio yeye, ndivyo alivyoandaliwa na mama yake.
Yes.
Mimi wa baba siwatamki. Wa baba sehemu ya kuwalea watoto wa kike na wa kiume ni asilimia chache.
Chache. We are busy in struggling, finding money. Tunahangaika kutafuta hela tuwaletee wao. Sasa huko nyumbani maneno anayoongea na watoto ni anajaza laana ndani yao. Mtoto haoni umuhimu wa kuheshimu baba kwa sababu mama tayari ashajenga uhasama kati yake na baba. Haoni umuhimu tena. Na huwezi kumtoa hapo kwa sababu ni kitu kimeshaingia kwenye damu. That's why mimi siku zote naambia wamama, from the beginning, yani from the day first, yani first day ya wewe kuconceive, pata mimba. Kama ukijua kwamba leo ndo siku imeingia, from there anza kutengeneza mazingira ya kumlea huyo mtoto kutoka huko huko kwa tabia iliyo njema. Nimemwona mamangu mmoja hapa nikakumbuka. Yaani amepata mimba ya mwinjilisti. Yaani huyo, yani amepata mimba ya mwinjilisti, amekaa wiki moja na nusu tu ya pili. Yaani ni vurugu, ni kutema mate, nini nini. Nikakuta mwanangu, mbona simuoni kanisani? Mimi nampigia simu, mwanangu vipi? Mbona sio kawaida yako sikuoni kanisani? Akasema, baba, natamani sana kuwepo kanisani. Na wewe mwenyewe unajua kabisa mimi sio kawaida yangu kutokufika kanisani. Lakini mimi yani naona kama ni usumbufu, naona kama nasumbua watu kila wakati nitoke nje kwenda kutema mate kila wakati. Nikamwambia hivi, sikiliza, nakuombea kwanza sasa hivi. Alafu ukija njoo na kopo. Tulia hapo, sikiliza neno. Kwa sababu yani ile dakika utakayoitumia kutoka nje kwenda kutema mate inawezekana ndio ilikuwa inakuja pointi ya kukuponya wewe. Utaipoteza. Beba kopo, lifunike tu na kitambaa chako. Ukiona ni tema mate kwenye kopo lako, funika. Endelea kusikiliza neno. Hapa siongei uongo, yuko hapa na ananisikia. Nikamfanyia maombi, lakini from there hakuna kutema mate, hakuna kufanya nini. Na kitu kizuri ni kwamba hivi, baada ya hapo alijua kabisa kumbe kuna sehemu sahihi ya kupokea ushauri. Alipoona nimemuombea na hakuendelea kutema mate, aliendelea kunishirikisha vitu vingine. Nikaendelea kumuelekeza, kwa kipindi hiki ulichonacho, achana na masuala ya kujibweteka, achana na masuala ya kujihurumia, acha masuala ya kumnyanyasa mume wako. Mimi nataka juisi, mimi najisikia leo kula biskuti ya chokoleti, leo najisikia hivi. Naambia hivi, usifanye vitu hivyo. Huyo mtoto aliyoko tumboni usifikiri yeye hana connection na ufahamu wako. Kama angelikuwa hana connection na ufahamu wako, manake mtoto angezaliwa hana akili. Lakini anazaliwa na akili kwa sababu kulikuwa kuna connection kupitia mishipa, Mungu mwenyewe anajua. Na mtoto alikuwa na gain, alikuwa na receive kila kitu ambacho wewe ulikuwa ukiongea, ukikiwaza, achana na kuongea, hata kuwaza, mtoto alikuwa ana receive. Unaelewa? Nikamwambia sasa achana hiyo. Yaani hata kama una kazi za kufanya, chukua nguo ulizozifua jana, fua tena. Kama umefagia asubuhi, ukaona asubuhi unajisikia sikia, fagia tena na saa 4. Ingia jikoni, pika. Ukiona umepika na huna kazi za kufanya, nenda kanisani.
Pasha.
Zunguka zunguka tu pale, fanya maombi, fanya maombi, fanya hivi, deki deki, fanya hivi. Yaani mtengeneze mtoto akataka baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amezaliwa mtoto. Yaani mimi kwa wenyeji wa kanisa hili, hata nisipomtaja huyo mama mtajua kwamba ninamsema nani. Huyu mtoto leo ni mhubiri, miaka 2.5, sijui miaka 3 anayo sasa hivi sijui. Lakini hawezi ingia kanisani hana maiki. Ana maiki yake full time, ana maiki yake. Anaanza kuangalia mchungaji anafanyaje, mwimbaji fulani anafanyaje, watu wanaombaje, na yeye yumo. Hivyo vitu vilitengenezwa from the stomach of his mother.
Amen.
Tangu tumboni ndo aliandaliwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtoto ameshakuja duniani, usimlazie damu. Hakikisha na yeye unamfundisha kuchapa kazi, kufua, kuoga mwenyewe. Yaani acha ajimwagie maji hata akijichafua, okay, lakini unajua unamwekeza kitu ndani yake. Are you understanding?
Yes.
Kama unajua kabisa ya kwamba unatamani, yani unajua lengo la kuzaa ni kwamba watoto waje watusaidie baadaye, si ndio hivyo jamani? Hawa watoto waje wafanyike baraka, kwa sababu wewe hutabaki na nguvu zako. Kuna kipindi utakuwa huna nguvu. Nani wa kumtegemea? Si mtoto? Sasa kama huyo mtoto umemlea kizobazoba, umemlea kiuchoyo uchoyo, hata wewe mwenyewe baba yako atakuja kukunyima kitu, atakuja kukunyima wewe mama yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mchumba wako mtarajiwa, muulize baba yako aliwasiliana naye lini? Swala la mama achana naye, kwa sababu kwa vyovyote mama atakuwa amewasiliana naye tu. Wewe muulize tu, baba aliwasiliana na baba yako lini? Ase, unajua bwana, kwa busy sana, yani na kitu kama miezi 6 hivi sijawasiliana na baba. Na mama, jana nilikuwa naongea na mama jana. Hivi unafikiri huyo mtu ana akili timamu? Huyo ana akili timamu?
Hapana.
Anafaa kukuoa?
Hapana.
Wewe. Yaani anaona kwamba mzazi ni mama tu. Anamuona mzazi ni mama tu. Miezi 6 hujawasiliana na baba yako. Huyo mama hata kama ingegalagala asubuhi mpaka jioni, mwezi mzima anamwambia Mungu nipe mtoto. Bila wewe mwanamume ungepata huyo mtoto? Hakuna Mariamu mwingine atakayepewa ujauzito kwa muujiza wa Mungu. Hayupo tena, alikuwa ni yule yule tu. Na sababu ni kwamba aliyetaka kushuka kupitia lile tumbo la Mariamu alikuwa ni Mungu mwenyewe. Sasa leo unamuona baba yako is nothing simply because haukuwa naye close contact. Au ulijazwa maneno, ukajazwa maneno na mama yako kwamba baba huyu anazingua sana, huyu baba alikutenga, huyu baba sijui alikuwa nini, mimi nilivyokuwa mdogo, ulivyokuwa mdogo wewe baba aliniacha, alinitelekeza, alifanya nini. Whatever the case, he is your parents, he is your father. Yaani huyo ni baba yako hata kama alifanya uhalifu wa aina gani.
Yes.
Na baraka zako, sikiliza, baraka zako hazina mlango mwingine. Mheshimu baba yako, mama yako, upate miaka mingi na duniani na heri. Heri, heri unajua ni nini? Yani is a package of blessings. Package of blessings. Yani ni heri. Yani ukiambia hivi una heri wewe. Yani manake kila aina ya baraka unayojua wewe anayo.
Yes.
Sasa hazitokani na Mungu, zinatokana na mtu ambaye ni baba yako na mama yako.
Ndio.
Sasa mama mwenye akili timamu na ufahamu wa kumtosha, akitumiwa hela na mtoto wake, anatakiwa muulize, baba umemtumia? Am I talking with somebody?
Yes.
Yaani hivi, kama huwezi kumuuliza mwanao, awe ni wa kike amekutumia hiyo hela, awe ni wa kiume amekutumia hiyo hela, kama huwezi kumuuliza baba yako umemtumia, alafu kakaa kimya, wewe hauna tofauti na mwizi wengine, majambazi wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ninachokiamini ni hiki. Kitu ninachokiamini ni hiki. Baba is a participant. Amehusika sana na maisha yako katika masuala ya kukufanya wewe ufikie hatua ya kuwa na hela ya kumtumia mama yako. Baba amehusika sana. Mama amehusika kwa asilimia nyingi kukufanya wewe uwe mtoto hai mpaka ulipoenda shuleni, ulipoenda kazini, ulipoenda chuo, alihusika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke mwenye hekima na busara atamuuliza, ulimtumia baba yako hela mara ya mwisho lini? Mtu ana degree, ana masters, watu wana PhD, wana makazi makubwa.
Eti anamtumia mama yake hela peke yake, halafu anamsahau baba yake. Yaani mama ni amepungukiwa ufahamu kwa sehemu, na huyo mtoto naye amepungukiwa ufahamu kwa sehemu kubwa. Unatengeneza kizazi cha matabaka, unatengeneza kizazi cha upendeleo, unatengeneza kizazi cha uchoyo na ubaili. Na huyo mtoto asiyemtumia baba yake hela, ujue kwamba na yeye atakuja kuwa na mtoto. Yaani huyo ni baba wa baba wa baadaye, atakuja kuwa na mtoto, na huyo mtoto naye atakuwa na tabia hiyo hiyo. Maana yake usitegemee wewe kuja kutumiwa hela na mtoto utakayemzaa wewe. Ukatumiwa hela na mtoto utakayemzaa. Yaani kama yeye alikuwa hatumi hela kwa baba yake, na yeye hatakuja kutumiwa hela yoyote na watoto wake. Kwa hiyo tutaishi kizazi kinachojaliana watoto na mama. Lakini hayushua kwamba wewe utaendelea kuwa mtoto. Utafika mahali utakuwa baba. Je, wewe utakuwa na neema ya watoto kukujali wewe baba, wakati ulipokuwa hujaoa au kuolewa ulikuwa haujali baba yako? Tena siku ukiwaambia wewe mtoto una adabu, yani ilitakiwa wewe mtoto aseme hivi, una adabu mara mbili yangu. Kwa nini sina adabu ya kutumia hela? Wewe ungemuuliza tu hivi, wewe babu yangu ulikuwa unamtumia hela wakati unafanya kazi? Ulikuwa unamtumia hela mara ngapi kwa mwezi? Au mara ngapi kwa mwezi, kwa mwaka? Utakuwa umechana ule moyo wake pia, kwa sababu atakumbuka alichokuwa anakifanya na ndicho anachokivuna. Brother, let me, ngoja nikusomee andiko la mwisho hapa. Nikusomee andiko la mwisho hapa. Mithali 31 mstari wa 4 na kuendelea sana tu. Yaani soma haraka haraka, mimi nataka watu, yani be patient, sikiliza vizuri.
Mithali 31 mstari wa 4. Ee Lemueli, kunywa mvinyo au
No, please. Anza mstari wa 10.
wa 10. Neno la Mungu linasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Umtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Ndio. Utafuta.
Anasema utafuta sufu na kitani, ufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Nani huyu anayetafuta sufu, anatafuta kitambaa, anatafuta mikeka ni nani?
Mke mwema, mke mwema.
Mwanamke, sio mwanaume.
Yes.
Mwanamke. Haya, twende.
Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali.
Wanawake, sikiliza.
Tena
Wanawake siku hizi ni mfanyakazi, mume wake ni mfanyakazi. Mshahara yake yeye hawezi kununua hata chumvi nyumbani kwake. Ukimuuliza anasema mimi nimeolewa, hili ni jukumu la baba. Huyo sio mwanamke mwema. Huyo sio mwanamke mwema. Lakini Biblia inasema mwanamke mwema yani anafanyaje?
sufu na kitani hufanya kazi yake mikono kwa moyo.
Kwa mikono yake.
Yes.
Endelea.
Anasema mstari wa 15, tena uamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tustop hapo kidogo. Kwa asilimia fulani kama 30 hivi, haijafika hata nusu, 50, wamama wanajitahidi kuamka mapema. Hiyo mimi sikuhukumu wewe unaifanya hivyo, lakini ni Biblia imekuagiza mwanamke mwema huamka kabla usiku haujafanyaje.
Haujaisha. Alafu akishaamka anawaandalia watu wa nyumbani mwake chakula pamoja na kina nani? Pamoja na kina nani?
Na wajakazi wake sehemu zao.
Kumbe hatuko pamoja. Kumbe hatuko pamoja. Pamoja na wajakazi wake. Yaani yeye haangalii kwamba huyu ni mfanyakazi, haangalii kwamba huyu ni house boy, huyu ni house girl. Anawaandalia sehemu zao. Unanielewa? Na watu wa nyumbani mwao anawaandalia chakula. Manake huyu mwanamke mwema sio mchoyo. Mwanamke mwema sio mchoyo.
Ndio.
Tunaelewa vizuri?
Ndio.
Alafu
Mstari wa 16, uangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake upanda mizabibu.
niulize swali, mama yupi katika kanisa la mji wa Makimbilio ambaye kwa pesa aliyoitafuta mwenyewe amenunua shamba au amenunua kiwanja, au aliwahi hata kuona baba watoto wake anajenga akamwambia, baba, mimi nimelima mpunga, nimelima mahindi, nimepata hii hela, naomba nikupe ukanunua angalau hata bati 10. Nani? Mimi najua wapo, na hata sasa hivi hapa kanisani hayupo, yuko kuhangaika maisha. Lakini naomba niujue nani kwa pesa yake aliwahi kununua kiwanja? Mwanamke. Manake hapa hamna mwanamke mwema hata mmoja. Unaweza ukaona ni wapi tulipoangukia. Amen.
Amen.
Lakini Biblia inamsema mwanamke mwema kwamba lazima astruggle kwa mikono yake azalishe. Kiwanja ni mbali sana. Anyway, kununua kiwanja ni swala gumu sana kulingana na maisha yalivyopanda. Tofauti na nyakati zile, senti moja ulikuwa unapata kiwanja. Lakini nini ulichokifanya kwa mikono yako? Hata mme wako akiingia kwenye chumba chake sebuleni pale akakuta kitu ambacho huyu mwanamke uliyemuoa ndiye aliyenunua kwa pesa ya mikono yake. Twende. Kwa hiyo wewe utajijua kama mwanamke mwema, mwanamke bomu, utajijua.
Mstari wa 17, ujifunga nguvu viunoni kama mshipi, utia mikono yake nguvu. Uona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe tafsiri nzuri kidogo hapa. Yaani anaposema hivi taa yake haizimiki usiku, tafsiri yake ni hii. Yaani ataingia kitandani, atalala kama yuko na mwenzake, kama mwanamke atafanya huduma zinazomstahiki, lakini baada ya hapo sio mtu wa kukoroma. Anatafakari, anaanza kufanya kwenye kichwa chake mahesabu ya kazi alizozifanya mchana, aone ile kazi niliyoifanya imenipa faida au imenipa hasara, na kama imenipa hasara kesho nifanyeje ili inipe faida. Yani yeye usiku amesemaje pale?
Mstari wa 18 anasema uona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Yani anatafakari hivi biashara ile ninayoifanya kuuza vitumbua, kuuza mkaa, kuuza juisi, kuuza nini, inanipa faida? Bwana Yesu asifiwe. Akiona inampa faida, bado atajiuliza, je, faida hii inatosha? Siwezi kupanuka zaidi? Are we together?
Yes.
Do you understand what I'm saying?
Yes.
Yani uone kwamba wewe unaongezeka au unapiga mark time au unarudi nyuma. Mwanamke mwema usiku atafanya huduma zake kama mwanamke, lakini atachukua muda wa kutafakari. Jana alifanyaje? Kesho atafanyaje? Katika kuleta mafanikio na maendeleo katika nyumba yao. Wewe baba ulipewa msaidizi. Msaidizi ni mtu anayefanya kazi nyingi zaidi kuliko fundi. Kweli sio kweli?
Ndio.
Msaidizi anafanya kazi nyingi kuliko fundi. Manake mwanamke ana majukumu mengi sana ya kufanya, ikiwa ni pamoja na kuzalisha. Wewe una hela zako, unamwambia mwanamume yako, kwani mimi wewe si kazi yako?
Manake wewe umeolewa, alafu hizo pesa zako unampelekea nani? Hakuna chochote ulichokifanya hapo nyumbani, unapeleka wapi? Unapeleka wapi? Wewe mwenyewe jibu unalijua kwamba anapeleka wapi. Yaani wewe una mpango wa kutengeneza nywele za shilingi 30,000, 40, 70, laki. Hela yote ya mshahara unaimalizia saluni. Alafu unamwambia mwanamume wako kwamba hivi, mimi nimeolewa, siwezi kutumia hela ya mshahara wangu. Ukirudi nyumbani unakula chakula alichotoa hela mume wako. Unakula unaenda kazini. Unakula unaenda kazini. Unapewa mshahara unaenda saluni. Alafu inafika wakati baba maisha yamemshinda katika vitu alivyoviwekeza. Kama siku moja nilitoa ushuhuda hapa, anaamua ngoja mimi niuze hata kochi huku ndani nipate hela ya kunikimu. Umekuwa mkali kama pilipili na hata polisi utaenda. Wewe ni mfanyabiashara, umemwacha mume wako mpaka maisha yamekuwa magumu. Wewe ni mfanyakazi, unamwacha mume wako mpaka anaishiwa, anafikia hatua ya kuuza kochi, unamwangalia alafu unampeleka polisi. Huyu ni mwanamke mwema? Huyo si mwanamke mwema eh? Huyo si mwanamke mwema eh? Kuna mtu amesema ndio huko. Melala usingizi wakati tunaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, hizi ni hekima za mama yake Mfalme Lemueli. Hizi hekima zimetoka kwa mwanamke, zimetoka kwa mama. Ndio maana nakwambia hivi mama, hata serikali wanasema ukimuelimisha mwanamke umeelimisha taifa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi hekima zilikuwa zinatoka kwa mama, mama yake mzazi na Mfalme
Lemueli.
Anamwambia mwanangu, kama unataka kuoa watu wa kuangalia ndo watu wa mtindo huu. Unanielewa? Yaani anamwambia mwanangu, wewe ni mfalme, usije ukaoa bomu. Wewe ni mfalme, usije ukaoa kimeo. Oa mwanamke ambaye huyo atafanyika baraka kwako, kwa familia na kwa taifa utakalolitawala. Kwani wewe una taifa unalolitawala? Baba, una taifa unalolitawala? Ile familia yako ni taifa. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Lazima ujue haya mambo, sio unakurupuka. Sasa mimi nimeyasema haya kwa sababu leo tuna tukio la watu ambao wametangaza nia. I believe kwamba wamefanyana tafiti za kutosha. Kama hawakufanya hayo, basi wameshachelewa, hawana namna tena. Lakini muombe Mungu akusaidie. Hatuoi kupitia macho. Hatuoi kupitia muonekano. Yaani hivyo vitu ni vya mwisho sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna andiko moja hapa mimi silitamani kuliacha. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja tulisome kwa haraka haraka. Ngoja tulisome kwa haraka haraka ili nyinyi ma CGM ninyi mujue umuhimu. Mujue umuhimu wa mchungaji, ujue umuhimu wa mama walioko makanisani, ujue umuhimu wa jinsi gani. Mungu aliachilia hekima jamani kwa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umepata nini hapo mpaka sasa hivi? Umepata nini mwanangu?
Vingi.
Eh?
Vingi kuhusiana na ndoa.
Amen. Mimi najua kabisa mwanangu wewe, yani kwa sababu you are serious, you are listening very serious.
Hawezi kujichomeka tu mahali, utaenda sehemu sahihi. Na nakuombea Mungu kwa jina la Yesu,
Amen, napokea.
ili siku moja useme mafundisho ya babangu mchungaji Askofu Assenga alinifundisha na mimi nimeyatendea kazi na nimefika sehemu sahihi. Kama na hayo unayaamini, sema amen kwa jina la Yesu.
Sitakuangusha baba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitaka nikusomee kitabu cha Rutu. Ruth, habari za Boaz. Anyway, lakini ngoja yes. Ruthu 3 mstari wa 7 na 11. Naomba nisome mwenyewe kwa haraka haraka. Ikawa huyo Boazi alipokwisha kula na kunywa, na moyo wake ukakunjuka, alikwenda kulala penye mwisho wa chungu ya nafaka. Na huyo mwanamke akaja taratibu, akaifunua miguu yake, akajilaza papo hapo. Na ikawa usiku wa manane, yule mtu akashtuka, akajigeuza, na kumbe yuko mwanamke amelala miguuni pake. Akasema, ama nani wewe? Akajibu, ni mimi Rutu mjakazi wako. Uitande nguo yako juu ya mjakazi wako, kwa kuwa ndiwe wa jamaa aliye karibu. Akamwambia, mwanangu, ubarikiwe na Bwana, umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo. Umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo. Nisikilize pointi. Kwa vile usivyo wafuata vijana, kama ni maskini kama ni matajiri, basi mwanangu usiogope, mimi nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana mji wote pia na watu wangu wanakujua ya kwamba huu mwanamke mwema. Swala la kujulikana kuwa ni mwanamke mwema wala sio swala la kutumia nguvu nyingi. Mnasikia vijana?
Ndio.
Sio swala la kutumia nguvu nyingi. Jamaa hii yote ya mji wa makimbilio watakuwa wanajua kwamba binti fulani ni binti, ni binti ambaye akiolewa atakuwa mwanamke mwema. Wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kienda mbali zaidi unakuta kwamba mchungaji ndo anayejua zaidi
Ndio.
kwamba wewe utakuwa mume mwema, utakuwa mke mwema. Mchungaji nakujua mno. Amen. Wewe unaweza kukuta mchungaji kusalimiana, kuchekea tu, unapichana hivi, lakini psychologically kuna vitu navijifunza vingi vya kutosha kutoka kwako.
Amen.
Sasa nachotaka nikwambie hivi, huyu Rutu alilelewa. Amen. Huyu Rutu aliandaliwa na Naomi, ambaye Naomi alikuwa ni mkwe yake hapo mwanzo. Mtoto wake wa kiume alimuoa, alafu hatimaye yule kijana akafariki. Alafu yule binti au yule mama akaambatana na mkwe yake hata pamoja na kwamba mume wake alikufa. Na yule mama akamwambia, mwanangu, si uende ukatafute wanaume uolewe, kwa sababu najua kwamba huwezi kukaa hivyo, mume wako amekufa, wewe bado kijana. Akasema, hapana, mimi nitaambatana na wewe, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake yule mama Naomi akaanza kumlea yule mtoto kwa tabia iliyo njema. Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba hivi, ni nani aliyemwambia Naomi? Kwa sababu alikuwa anamwambia hivi, Naomi alimwambia hivi, ukienda hapo mbele kidogo, ukienda hapo kupanda hapo juu kwenye mstari, utakuta anamwambia Rutu, Naomi anamwambia Rutu, mwanangu, si afadhali nikutafutie raha? Si afadhali nifanye jitihada ya namna yote ili upate raha? Yaani hapo alikuwa anazungumza na swala la kuolewa. Sawa eh? Lakini sio la kuolewa tu na mtu atakayemfaa ili ampe raha. Amen. Toto watu wanamsikiliza yule mama. Akamwambia, sasa sikiliza, Leo usiku huyo tajiri wenu, maana alikuwa anafanya kazi ya kuokota okota masuke kwa wasichana, yani nyuma ya wasichana wa tajiri Boazi, alikuwa anafanya hiyo kazi. Lakini Biblia inasema hakushikamana na vijana wa kiume, hakushikamana nao, hata aliyekuwa na hela, hata aliyekuwa maskini, bado hakushikamana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Naomi anamwambia Rutu, usiku wa leo Boazi atakuwa kwenye uga. Yaani kuna sehemu fulani wanaita uga. Yaani leo atakuwepo pale. Sasa sikiliza mwanangu, nakupa namna ya akili, nakupa namna ya ujanja, nakupa mafundisho jinsi utakavyompata Boazi. Kama mafundisho ninayokupa leo, jinsi ya kumpata mwanamume mwema, jinsi ya kumpata mwanamke mwema.
Amen.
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 Sasa ujue kabisa kwamba huyu alikuwa nabii. Maana alimwambia hivi, leo jioni atakuwepo. Nani alimwambia kwamba jioni atakuwepo kule? Maana kwa neno hilo tu alikuwa nabii. Yaani alifunuliwa na Mungu. Akaenda. Yule binti akamwambia, nitafanya kama ulivyoniambia mama, nitafanya kama ulivyoniambia. Maana yake aliyapokea mafundisho ya mama mkwe wake, akamwambia nitafanya kama ulivyoniambia. Alichomwambia, alimwambia hivi, sasa utakapofika pale usijionyeshe kwake mpaka atakapokula, atakapokunywa. Na wewe oga, vaa, paka mafuta. Yaani swala la usafi kwa watoto wa kike, swala la kuonekana smart ni swala la kibiblia. Swala la kupaka mafuta mazuri yanayonukia vizuri ni swala la kibiblia. Huko nyuma tulikotoka tulikuwa tunaambiwa hata ukipuliza perfume ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Akafundishwa jinsi hata ya kuonekana, jinsi hata kuwa na muonekano mbele ya mwanaume ili kuweza kumpa attraction. Yaani mvuto unatokana na mambo mengi. Ndio nikaenda nikakwambia hivi, unaweza kuvutiwa na sura, ukavutiwa na huduma, ukavutiwa na nini, lakini nenda mbele zaidi, fanya yale niliyokuambia. Rudi nyuma, amelelewa wapi na nani, wakoje, wana asili ya nini? Hivyo vitu vichunguze. Unajua sisi wakati, yani sisi wazazi wetu walikuwa wanatuambia kabisa, usiende kwenye nyumba ya fulani kwenda kuoa. Waambie na watoto wako na wanani na nani wasioe kwenye ukoo fulani, ukoo. Walishajua kabisa kule kuna laana. Sasa watu wakaja na serikali ikaja, haki za wanadamu, haki za wanadamu. Kila mtu ajichagulia anavyotaka, achana na wazazi, chagua unayemtaka. Matokeo yake kizazi kilichoko leo ni majanga matupu. Kwa sababu watu hawafanyi tafiti. Tumekutania huko Kilombero, mtu katoka Mtwara, mtu mwingine katoka Bukoba, tumekutania hapa. Eti mnaangalia sura, unaangalia madipos, unaangalia mahips, unaangalia nini, yani yako ya kutosha. Alafu unasema huyu ndo ananifaa, anakufaa. Subiri makofi utakayokutana nayo. Subiri ngumi. Wewe unafikiri mtu akiwa mzuri kwa uso mpaka na tabia yake inakuwa nzuri, mpaka moyoni mwake kunakuwa kuzuri. Alafu akasikia yale mafundisho vizuri, mtoto wa watu akaenda, akavaa, akajilaza, akafanyaje? Kama alivyoagizwa na mama yake. Baba watu amekunywa sijui mvinyo, amelewa, amejilalia zake. Yeye akaenda taratibu, akafunua kanzu yake, akajiingiza miguuni pake, akalala kimya. Anasubiri yale aliyoambiwa na nabii Naomi, mama yake mkwe, yatatimia. Amen.
Amen.
Amelala kimya. Siku mwanaume anakurupuka. Alipata mshtuko. Amen. Alipata mshtuko.
Amen.
Sasa nini ninachotaka kukufundisha hapo ni kwamba hivi, kama tulivyojifunza huko nyuma, kwamba hata maisha yako ya kuoa au kuolewa kunamtaka mtu mwenye hekima, mtu atakayeongozwa na Mungu, Akuelekeze mahali palipo sahihi. Na katika maisha yako usikose mtu unayemwamini kabisa kwamba hekima ya Mungu hapa haikosi. Huyo ndio kumshirikisha jambo lako kabla ya wakati. Sio tu kijana akakutamkia mimi nakupenda, yaani wasichana wenzako wote wameshajua, na wako ambao wamekuzidi miaka zaidi ya 10, unawaambia mimi fulani amesema atanioa. Hivi unafikiri nini kitakachotokea baada ya hapo? Atahakikisha kama kuna uwezekano apige overtake, yani kichwa wewe akushushe chini, yeye apande juu, kwa sababu mroporopo wewe. Yani Mungu mwenyewe hajathibitisha, maneno tu ya mtu yamekutia uchizi, yamekutia kiwewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukiendelea kusoma hiyo historia hapo utakuta kwamba hata Boaz mwenyewe alishajua kwamba huyu mwanamke ni mwanamke mwema. Alikuwa akiona jinsi wavulana wanamfuatilia, wanamshawishi, wanamtaka, wanamhitaji, lakini alionyesha msimamo. Hakujali kwamba huyu ana hela, huyu hana hela. Swali ni hili, mwanamke wa leo akimwona mtu mwenye hela, hata kama ana chongo, shida shida. Hiyo hela haikaagi milele mwanangu, hiyo hela itakatika tu. Utabaki na huyo chongo wako, utabaki na, uko tayari kubaki na chongo na huyo, uko tayari kama hela imekata? Ufahamu na maarifa ya kimungu ni ya muhimu sana katika maisha yetu tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwamba kuna leo, kuna kesho. Ufanye maamuzi ukijua kabisa kuna kesho. Are we together, brothers and sisters?
Amen.
Sasa yule mwanamume akaanza kumwaga sifa, akaanza kumwagia sifa, akaanza kumwagia sifa. Akamwambia, basi mwanangu usiogope, mimi nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana mji wote pia na watu wangu wanakujua ya kwamba huu mwanamke mwema. Ukiendelea kusoma hizo story utakuta kwamba baadaye Boazi alikuja kumuoa yule mwanamke. Amen. Ukiendelea kusoma kwa wakati wako mwanangu utakuta pointi ziko pale, pointi za kutosha tu ambazo zinalitesa kanisa leo. Hata Boazi alisema, yani alimwambia hivi, utoke hapa miguuni pangu mapema sana kabla watu hawajaamka, watu wasije wakakuona, maana wataongea mambo ya ajabu. Wazushi, waongo, wambea hawakuanza leo, walikuwepo tangu wakati ule. Boazi anajua kabisa kwamba hakuna mtu ambaye ingekubaliana naye Boazi kwamba eti huyo binti alikuja kujilaza tu miguuni pake, lakini hakuna chochote kilichoendelea. Hakuna mtu ambaye ingekubali, hata walokole wa leo singekubali. Kweli sio kweli?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani soma hiyo story itakupa vitu vizuri. Na ukijaribu kufuatilia hiki kizazi hiki ndio kimekuja kutupa neema mpaka leo. Hii neema tulionayo imeanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa na mtu sahihi mwenye hekima za kumtosha akusaidie, kwako itakuwa afadhali. Usitamani tu kuolewa kwa sababu unaona yani mimi sasa siku zinapita nitaolewa lini? Be care. Uwe makini unapofanya maamuzi ya maisha yako yote. Manake swala la kuolewa ni maamuzi ya maisha yako yote yaliyosalia. Kwa hiyo ukichemka tu utakuwa pabaya. Mungu wa mbingu na nchi na akubariki. Kama umenielewa, mshangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.